Hakuna Mungu kama wewe Baba, kama wewe ya.
Wakati video ya msanii Harmonize ya Mwaka Wangu inatoka, watu wengi waliweza kuiponda na kusema kwamba ni video ambayo imebezi sana katika maisha ya Mtanzania na kutoboa kimataifa itakuwa ngumu sana kwa sababu quality yake ni quality ya uswazi. Lakini ngoma hiyo imezidi kufanya mapinduzi makubwa sana katika platform ya YouTube, na leo ngoma hiyo imeweza kushusha ngoma ya msanii Rayvanny na Zuchu, ngoma ya I Miss You, ngoma ambayo ilitolewa kwa njia ya kiki, lakini leo msanii Harmonize ameweza kuishusha ngoma hiyo. Video ni kali sana kwa sababu ni video ambayo imebezi sana katika maisha ya uhalisia na ni video ambayo inatoa motivation kubwa sana kwa vijana ambao wana kiu ya mafanikio. Ili msanii Harmonize aweze kushika number 1 katika platform ya YouTube, anatakiwa afanye vitu viwili vikubwa sana. Kitu cha kwanza, aweze kujishusha yeye mwenyewe. Kwa nini nasema kwamba aweze kujishusha yeye mwenyewe? Kwa sababu trending namba 2 kwa sasa ni trending ambayo inashikiliwa na Otile Brown na yeye mwenyewe msanii Harmonize, ngoma ya Woman, huku namba 3 akiwa yeye na namba 1 akiwa msanii Zuchu. Ni jambo rahisi sana kwa msanii Harmonize kuweza kushusha video hizo mbili, yani ngoma ya Zuchu na ngoma kati yake yeye na Otile Brown, kwa sababu ngoma ya Zuchu ile ni audio tu ambayo pia haikufanya poa sana kwa sababu msanii Otile Brown na msanii Harmonize wako pale. Lakini ukiangalia video kati yake yeye na Otile Brown ni video ambayo ilifanya poa sana, lakini video ambayo imeshakaa siku nyingi katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ni rahisi kwa msanii Harmonize kuweza kuishusha video hiyo na kukamata namba 2, pia kuweza kumuondoa Zuchu na kushika namba 1. Maneno yamekuwa mengi sana kutokana na video ambayo msanii Harmonize ameweza kuitoa. Pia wengine wanasema kwamba ni video ambayo amekopi na kupesti kwa msanii Big Y, lakini ukiangalia ni video ambayo ina utofauti mkubwa sana na vile ambavyo Big Y ameweza kusema, kwa sababu ukiangalia location, ukiangalia mashairi ni tofauti. Sasa ikiwa msanii Harmonize amekuibia nini? Amekuibia mashairi, amekuibia video. Kwa hiyo ukiangalia hakuna sababu yoyote ya msanii Big Y kuweza kulalamika kwamba video hiyo imewezwa kukopi katika video yake ya mwaka huu. Lakini pia hii ni moja kati ya kiki kuweza kujibusti kupitia msanii Harmonize, kwa sababu msanii Harmonize ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya poa sana hapa kibongo bongo na pia nje ya bongo kimataifa zaidi. Kwa hiyo ili kujiboost lazima umzungumzie vibaya msanii Harmonize ili kazi zako ziende. Kwa hiyo hilo jambo ambalo msanii Harmonize hakuweza kulizungumzia, aliweza kukaa kimya sana kwa sababu anajua wasanii wadogo wanataka kutafuta kiki kupitia jina lake, lakini msanii Harmonize hakuweza kusema chochote na ameendelea kupromote kazi yake ambayo inafanya poa sana huko mitaa ya YouTube. Na ikiwa bado hukuiona hiyo video ya Mwaka Wangu, hii ni nafasi yako kubwa sana kwenda kujiangalizia video kwa macho yako mwenyewe na ujionee kile ambacho msanii Harmonize amekifanya katika video hiyo ya Mwaka Wangu. Ni tofauti mkubwa sana wa msanii Harmonize kuweza kufanya maajabu katika ngoma hiyo ya Mwaka Wangu. Na mimi sitaki niongee sana na kuchoshwa, nataka wewe ujikajiangalizie mwenyewe video hiyo katika platform ya YouTube. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya The One Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa.